Click Master yuko hapa, ana brand new joint nyingine pia inafanya vizuri. Unaambiwa ulipenda sana vichori. Kwa hiyo we ni ngedere tu, unanielewa bwana.
Yeah.
Kwa hiyo hatari zaidi.
Yeah. Noma sana.
Hongera sana, unafanya vizuri sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Ukipita mitaani watu wanakuambia kuna wasanii wanataka kupita na upepo wako bwana. Unazisikia lakini hizi story?
Nazisikia.
Unazisikia na watu wengi wanakuambia ni kama wanaona vile we kufanya labda zile challenges na Chino, wanaona kama Chino anataka kuona sasa Click Master huyu hapa, hebu tuondokee hapa.
Yeah.
Sometimes kutana nazo na yeye ukiwa naye mkiwa mna shoot, anazungumza nini kuhusiana na hilo?
Kwanza kitu ambacho hakijui, mimi ndo nayemtafuta Chino.
Oh yeah.
Mimi ndo nayemtafuta. Na Chino ni mtu mzuri sana, ni mtu ambaye anapenda kusupport.
Yeah.
Kama unaona clip ambazo nimefanya naye zinakuwa zina boost pia na mimi wimbo wangu unakuwa so Chino ana watu wake, tukipost na nini tukicollaborate inakuwa chemistry nzuri. So Chino ni mtu mzuri, ana support vijana. Ukiachana tu na mimi kuna watu wengine unaona ana support.
Oh yeah.
So sisi huwa tunakutana tu kama hivyo kusapotiana.
Oh. Kitu ambacho napenda, ambacho pia nimependa ni namna ambavyo umekuwa mbunifu sana.
Ndio. Yeah.
Ile nilipe ulikuja na style kama ya makoti hivi fulani na nini, kinyamwezi kabisa na watu wakaondoka.
Yes.
This time around umekuja kishule shule, wana wamekula kodi za shule ya msingi.
Yeah. Yeah.
Simameni tu kama kwenye parade jamani, wanafunzi tunajua. Wanafunzi attention. Mnajua maana attention? Attention, at ease. Attention, at ease. About turn. Huyu about turn. Unanielewa bwana?
Yeah.
Hii tafsiri ya wewe kuwa mbunifu zaidi, unaweza ukatupa siri kidogo? Huenda kuna mtu mwingine anatamani kuja kufanya vizuri, wakati akipata hata tips mbili tatu sio mbaya akajifunza, kwa sababu kiukweli naona umedhamiria kuwa mbunifu sio tu kwenye ngoma, lakini pia hata kwenye namna ya kuweza kuzisukuma ngoma ziweze kwenda.
Yeah. Yeah.
Inatokana na nini?
Bana, hii inatokana, jambo la kwanza, unajua kwa sisi wasanii ambao tunajitafuta kiukweli, mambo ya maslahi saa ingine. Unajua ukishakuwa mtu mkubwa ni rahisi sana kuwalipa hata watu wakafanya hiki kitu ambacho tunakifanya, lakini mimi ni kijana ambaye ndo naanza kujitafuta.
Oh yeah.
Lakini pia mimi binafsi, yani ukiniona mimi, yani unaona ubunifu huu hapa.
Yaani wewe ni picha halisi ya ubunifu.
Yeah, mimi ni picha halisi ya ubunifu. Mimi napenda ubunifu. Hata kama ikitokea Mwenyezi Mungu amesaidia nimekuwa huko, kiukweli mimi sitawaangusha watu. Yani nitajitahidi kufanya kadri ninavyoweza ili kuwaonesha kitu ambacho hata mimi nimejipanga, yani na vitu vingi sana ambavyo natamani kuwaonesha watu. So kitu ambacho kinanifanya mpaka nakuwa mbunifu kiasi hichi ni kwamba natamani sana nyimbo zangu ambazo natoa au sound zangu ambazo natoa au huu muziki wa Afro Combo uwafikie watu wengi. Ndio maana unaona tunahangaika kutafuta ni namna gani tunafanya challenge za ubunifu ili kitu kiweze kuwafikia. Tungekuwa na pesa ni rahisi, si una promo tu. Lakini sasa tupo kwenye hali ya kujitafuta.
Na inapendeza, unajitafuta kwa hali na mali na watu wanaona na watu wana support.
Yeah.
Juzi ulitoa ujumbe fulani hivyo kusoma kwa makini, pasi na hasira, watu wa relax waweze kusoma wapate kuelewa kuhusiana na Afro Kwani ilikuwa kitu gani?
Yeah. Yeah. Combo, yes.
Kwa nini watu wanajaji sana? Au wanauhofia uwezo wako wa kujaribu kwa sound nyingine?
Mimi binafsi najijua kuwa ni mkali.
Hakika.
Najijua ni mkali, na ukiachana na hiyo Afro Combo, mimi nina sound ambazo nilisema pale, yani hujawahi kuzisikia masikioni, ni mpya.
Sahihi. Hakika.
Na mimi hapa nimesema hapo awali kwamba ukiniona mimi ni picha halisi ya ubunifu, yani mimi sitamani kufanya kitu kama watu wengine wanafanya. Sasa unajua ile kwenye kuanzisha jambo, yani kunakuwa kuna mambo mengi, kila mtu ataongea lake, ataweza kweli sina nini.
Yeah.
Kwa mimi ndo nimeamua sana nataka Afro Combo iondoke mjini. So ukisema nitoe ngoma moja alafu nihame mziki, sasa inakuwaje? Sasa sound yangu inaendeje town sasa?
Haina maana.
Maana mimi ni music producer pia.
Okay.
So nikifanya hizi watu wakiona imekaa vizuri, kuna wasanii wengine watajitokeza, jamaa hii sound hii. So inakuwa kwanza ni heshima kubwa hata kwa taifa letu ikitokea mfano kama hiyo Afro Combo imeweza kufanya vizuri. So mimi Afro Combo siwezi kuacha kuifanya. Kama kuna mtu anajua mimi naweza nikaacha kufanya Afro Combo, basi atachelewa sana.
Goodbye.
Relax kwanza, subiri kwanza Tony, usiatumbe ya kwako. Okay. Tuondoke.
Nataka nisikie kutoka kwako direct.
Yeah.
Kwanza hongera kwa mafanikio ya Nilipe, imepokelewa vizuri.
Nashukuru sana. Yes.
Ngedere pia imepokelewa vizuri.
Kumbe ile ni ngedere.
Yeah, umenielewa? Zote zimepokelewa vizuri.
Ndio.
Una inspiration behind ya mtu gani? Kuna watu wanakwambia ukimsikiliza Clickmaster unaona version mpya ya Mr Nice. The way alivyokuwa anatoa title ya ngoma zake, namna alivyokuwa na drive vile energy, watu wanaimba, watu wazima, watoto wadogo, lakini pia style ya kucheza, alikuwa busy, ni performer. Kuna inspiration yoyote ya Mr Nice behind? Japo kuna watu wanasema pia kuna kitu anakisikia kama Mbosso Khan ndani ya Clickmaster.
Yeah. Unajua mimi binafsi napenda mziki mzuri. Mr. Nice alikuwa anafanya mziki mzuri na
Kikula kumbe kiku.
siwezi kusema moja kwa moja kuwa anani-inspire, lakini ni mtu ambaye nilikuwa namwangalia na namwangalia hadi leo. Ukiachana na huyo, kuna watu wengi mimi ambao naangalia pia. Kwa binafsi mimi napenda mziki mzuri. Yaani mtu yoyote ambaye anafanya mziki mzuri, basi mimi navutiwa naye. So kitu ambacho kinani inspire zaidi ni kwamba nitarudi tena pale pale. Natamani sound yangu iondoke, ndio maana naona najaribu kufanya vitu tofauti tofauti. Leo utanikuta si nipo wapi, leo nipo posta. Yote na yote ni kutaka kwanza kupambania. Unajua kuna watu hawawezi kufanya kitu chako, hawawezi au kukusupport kama wewe mwenyewe ukiwa upo ndani.
Au pambanii.
Unajua zile umeona hata hawa ma TikToker au watu wa ma content creator wanatamani waone wewe unafanya. Kuna mtu ashai kuniambia, unajua kuna kipindi nilikuwa nampigia simu naambia, kaka mkubwa nimeachia ngoma, fanya basi challenge hapo. Alinitukana. Akaniambia, yani wewe umekaa ndani nataka mimi nikufanyie challenge kweli?
Wewe unafanya nini?
Kwa hiyo pale ile ikanipa motisha kwamba kumbe inabidi nitoke. Nikatoka na kweli nyimbo yangu Nilipe ndio nyimbo ya kwanza ambayo nimeipambania kwa bidii zote. Yani nikasema yani liwalo na liwe, ila nitajitoa kwa namna yote ili sound iweze kuondoka.
Haya. Sawa. Click Master bado yuko hapa, tutarudi naye kidogo kwa ajili ya kukopa dakika kadhaa kwenye saa yetu ya pili ya kwanza kuzianza codes. Lakini endelea kutusikiliza, sisi tuko hapa, tunapinduka, mpinduko wetu ndo huu hapa wa saa yetu la pili. Kinyamwezi na Click Master yuko hapa na tutaanza na ngedere. Kinyamwezi kabisa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.